Mao, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Mazoezi dakika 2 unaema vibaya mno, mechi utaiweza ndugu yangu dakika 90?
Mazoezi nimeanza mdogo mdogo, jana usiku sijalala, na kama kulala basi nimelala saa moja kuanzia saa 2 mpaka saa 12 nafanya mazoezi. Nimelala tu saa 1, saa 3 nimekuja hapa. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mechi naitaka na mechi inanitaka mimi, na nimetoa ahadi na wewe nakupa ahadi, nisiposhinda tarehe 26. Waandishi waone, watu wote waone. Nisiposhinda tarehe 26 Latifa na 20,000 yako.
Usipo
Shinda au kuassist na 20,000 yako.
Fumau.
Mimi bini Mjeje.
Kamera za Mpenja TV za
Unajua kirefu cha Fumau? Fundi mama chachari huu uwanjani. Fumau.
wewe.
Ah, wameisha.
Hapo unashangilia kama nani?
Naangalia kama nani unajua? Su Cristiano.
Bana, twende na faili. Twende na shairi la Offen Chikola, nyota mpya ambaye ametambulishwa ndani ya viunga vya Jangwani pale usiku. Tunapitaje naye huyu mwamba kutokea pale Tabora United?
Huyo unanipa freestyle. Wenzetu wamedolola hawajui wasajili nani. Si tumemchukua Chikola anaziweka nyavuni. Wenzetu wamedorola hawajui wamsajili nani. Si tumepita na Chikola anaingiza kambani. Huo moto. Wao usajili wanafanya kimya kimya, nyi wachawi.
So wanasema kimya kingi kinakujaga na mshindi.
Na mshindo gani? Kama una mchezaji mzuri upate shida. Mweke hadharani kujisemea hali kamwe.
Hawataki kelele za mitandao.
Kwa nini mnasajili wachezaji kama bangi eh? Hii bongo sasa ndio ya mitandao, huwezi kukimbilia. Sasa kama hataki kelele za mitandao tutawaona uwanjani. Ndio wale wale tutakuja kucheka wakina Budo, wakina nani. Swala muda tu. Si mnawaficha kama mpira wanacheza kwa kufichwa sawa. Ila kama hao wachezaji mnawasajili kimya kimya watakuja uwanjani, basi subirini. Kazi wanayo.
Na hizi tetesi za kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe kuhusi.
Junior Shabalala anaanzisha Diarra, anampa Job Dickson. Zimbwe Junior Shabalala kaizima kifuani. Huyo Conte anapapara kaiachia pembeni. Chikola kawa charula katumbukiza kambani.
Unafurahi.
Yanga basi tu. Basi tu. Yaani kama kuna kombe la NBC watu waambie kabisa lipoje. Tulifanye mazoezi jinsi ya kulinyanyua. Sio kombe kama kunyanyua Kisugu.
Yaani tayari mmeshakuwa nalo kombe kama
Tayari. Sasa kunyanyua Kisugu. Kisugu kapu.
ila yeye mnasemaje wananchi kama kuna kombe jipya?
Watu waambie kabisa tulione, tulichunguze ando na rusha kibaya safi tutarizika. Sisi kombe tunalibeba tifu. Tunao timu nzuri kwa miaka hii 10 ya mbele. Tumechukua mara 4. Si ndio? Mfululizo. Basi mara 6 zilizobaki tutachukua tena. Nasikia za ndani wamemfuata nani? Soa. Mtoto wa Engineer Hersi anayecheza Simba.
Wamemfuata?
Soa.
Hizi taarifa mbona mimi sina?
Una?
Kweli?
Upo wapi Tifa?
Sina. Nakwambia
Acha mambo yako bwana.
Jonathan Sowah huyu.
Soa huyu Soa unamjua wewe Soa.
Si wanasema hana nidhamu.
Na nizamu. Sawa. Ndio watu wamemchukua wameona
Upande gani?
nyekundu. Yeah.
Yaani kwa maana ya watu wa Simba.
Simba. Usimwambie mtu. Simba ndo amemfuata Soa. Eti halali zao. Nasikia ndo wamemfuatilia. Haya, mimi nawaambia mtoto sawa, mtoto wa Engineer Hersi anaocheza atakayecheza Simba.
Lakini si shambuliaji la hatari, wewe unaona. Kwa wananchi mnafurahi.
Vibaya mno. Alafu tumesikia eti wamemkosa Conte, eti nasikia sijui wameenda kwa sijui Kante, naona Kante. Kujifariji bwana. Tutakutana uwanjani, ligi ianze tu. Ligi ianze. Ligi ianze.
Alafu sijapata shairi la Balakonte.
Ay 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 ay. Katika nti kumechafuka, hapiti mtu yoyote. Za juu ukizileta hata za chini ziweke. Kiungo limetukuka, mwite Musa Bala Conte. Hatari hiyo siku. Hatari. Katikati kumechafuka, hapiti mtu yoyote. Za juu ukiziweka hata za chini zilete. Kiungo limetukuka, mwite Musa Bala Conte. Bala Conte ameisambaza kwa Offen Chikola. Anaweka do. Mjua do nani?
Do nani?
Do M M M
Do? Mbi. Wow, acha.
Tuachane na hayo Fumau.
Wewe mpenzi.
Mbali na hayo kuna maswali hapa ambayo natamani kufahamu kutoka kwako. Moja, ni unazungumziaje maendeleo ya soka la wanawake hapa nchini mpaka hivi sasa?
Soka ni zuri na linakuwa kwa kasi. Mimi niseme kongole sana kwa wawekezaji wa timu za wanawake. Soka letu at least linakuwa, tumetoka kushiriki mashindano fulani tumetoka. Kwa hiyo sisi kushiriki kwetu tu ni ishara tosha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo nipongeze TFF, lakini nipongeze klabu zetu hizi Simba na Yanga kwa JKT, sijui Fountain Gate, wanatoa wachezaji Ilala sijui nini, wanatoa wachezaji wazuri kwenda kushiriki. Kwa hiyo mimi niwape kongole nyingi sana kwao.
Na uwepo wa ligi ya wanawake pia umesaidiaje kuwa na timu imara kwa timu za wanawake?
Uwepo wa ligi ndio inaoinua vipaji. Yaani kipaji huwezi kukiona nyumbani au kipaji huwezi kuona mtu anapika nyumbani ndo akagundua kipaji chake. Mwenye kipaji cha mpira kitaonekana uwanjani. Yaani hii pichi ndio inaonesha watu kwamba huyu ana kipaji au huyu hana. Kwa hiyo mimi ni kongole kwa ligi hii kuwepo na kutiwa nguvu, wazidi kuwekeza kama walivyowekeza katika ligi kubwa, wakiwekeza na wanawake hivyo hivyo kama wanavyowekeza katika ligi ya wanaume, naamini tutafika mbali zaidi.
Sawa, kwa mtazamo wako pia unadhani TFF imehusika kwa namna gani katika kuongeza ama kufanikisha soka la wanawake hapa nchini?
Asilimia kubwa sana, asilimia kubwa sana. Nimpongeze Wallace Karia, rais wa TFF, lakini na kabineti yake yote kwa kufungua fursa. Umeona amefungua fursa za vijana, ligi ya vijana inaendelea sijui Karume pale. Unaona timu za taifa zinafanya vizuri na naamini hata hii chani tunaenda kuchukua.
Basi sawa, au tupate na shairi la wanawake.
La wanawake.
Fumau. Yaya ajabu Fumau.
Nifikirie, nitajie wachezaji watatu. Mimi na Feti Dancer yupo, wengine Feti Dancer, Stumai,
Pretty Dancer, kuna Stumai, kuna Wayanga, kuna Wema.
Wema, kweli.
Haya, pita nao.
Asema katika nti ya kupoi. Nakuja, sikiliza vizuri.
Nakusikiliza.
Wema, Stumai, Wema, Stumai, Feti Dancer.
Feti.
Katika nti ya kupoi uko mbele tuna kiwasha, kaigusa Stumai kaweka kwa Feti Dancer. Huyo Wema ndo apoi hapo chini kawakalisha.
Wewe. Umemaliza. Ligi ya wanawake ya moto.
Ya moto kazi wanayo.
Asante sana Fumau.
Asante.
Mamichezo, nilikuwa nikizungumza michezo hapa na FUMAU Mashairi, mama na haribu majina. FUMAU Mashairi, na ametuambia mengi ikiwemo kuhusiana na usajili wa klabu yake Young Africans ambao unaendelea, lakini pia maendeleo ya soka la wanawake hapa nchini kwa namna ambavyo amepiga hatua. Mimi naitwa Latifa Nafi, hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.